Mimi nakwambiaje, yule Kobisi hakupata na watu wa kumpigia yale mashuti yale alikuwa hajapata, lakini sasa hivi sisi Dar es Salaam Young Africa tumewapata watu wa kupiga mashuti, ataiona yule, watajuta kwa nini walimwacha yule mtoto kutoka Ghana yule. Na mimi nikifanya kitu nafanya kweli kwa ghadhabu, kwa sababu mimi Simba siwapendi kweli kweli. Wasajili, lakini kiama kitawakuta kwenye ngao ya hisani hii shika
Simba.
Kwa sababu wao si wanasema kwamba wao wanasajili, Yanga na Simba wanasajili, na mimi nakwenda kusajili kibuyu changu kipya hicho nitakuwa natembea nacho sasa hivi.
Chembela, unatutisha.
Sio la kutisha, mimi nakwambia, sema kama mimi nifanye nini? Sina hela, sina uongozi wote duniani, sina sijui kitu, nikose basi hata uchawi, jambo la kijinga.
Karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo, hii ni Bongo Headlines. Hakikisha kwamba una subscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo. Na leo tupo na mzee wa kibuyu, mzee Chembela, mzee wa Young Africans, mzee ambaye anaongea maneno ambayo 70% yanakuwa na ukweli hata kama tukio bado halijatokea. Hiyo ndio sababu ya kuitwa mzee wa kibuyu. Na leo kibuyu chake kinasema nini katika nyakati hizi za usajili? Mzee Chembela, asalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Upo vizuri kabisa. Vipi familia nyumbani?
Kama chuma, kama chuma.
Kama yupo vizuri.
Yuko sawa kidogo, hata japokuwa kwamba hajakaa sawa, lakini ndio yuko sawa. Allah mwenyewe amemaliza, basi unabudi wewe, hata kama huko sawa itabidi uwe sawa.
Sawa. Shikamoo mzee Chembela.
Marhaba, marhaba.
Mzee Chembela bwana, kuna mengi ambayo yanaendelea kwenye michezo, lakini kinachotushtua zaidi, Young Africans wanaendelea kujinasibu kupitia kwa afisa habari wake Ali Shaban Kamwe. Anasema ya kwamba usajili wa msimu huu ni zaidi ya bilioni 10, lakini mpaka sasa hivi ni kimya. Huo ukimya unaleta nini? Huo ukimya unaleta minong'ono ndani ya Young Africans. Kule kwa wekundu wa Msimbazi wameshaonekana kuonyesha makali yao kwamba nani anaachwa msimu huu. Pin-Pin Camara tayari chali, Nabi Kamara tayari chali, Jonathan Sowah tayari amesharudi kule Singida. Lakini huku Young Africans ni kimya, wanaondoka wanaokuja ni kimya.
Mimi kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, nimeamka salama. Babu jana alinipigia simu akanambia, bwana, inabidi ufike katika uwanja wa mapambano. Nikamwambia inshallah nitakuja, na nimekuja. Halafu nawashukuru sana wa masponsa wangu kama brother Teni pale, umeona, mtaalamu wa tende, yani mtaalamu wa tende Afrika, umeona. Namshukuru tena Mr. Makolokolo, yani diwani mstaafu wa Arusha. Nasema bwana, viazi vikiwa tayari basi japokuwa unitumie kwenye gari, umeona, zinofika Mbagala, ili nikachukue viazi na mimi nitabasamu kwenye michuzi, umeona. Basi nawashukuru wote hao. Ehe, nasema unasemaje sasa?
Ukimya wa Young Africans, lakini afisa habari wake Ali Shaban Kamwe anaendelea kujinasibu kwamba ni zaidi ya bilioni 10 zinatumika katika usajili wa dirisha hili kubwa. Wenzake wameshaonyesha makali, anawazungumzia wekundu wa Msimbazi wenyewe wameshaacha wachezaji kadhaa kwa hivi sasa wanaonyesha kabisa kuna hali ya kuongeza wachezaji wengine, kwa maana wale wanaowaacha inabidi wengine waingie wapya. Lakini Azam Football Club na yenyewe imeendelea na usajili. Kipre Junior amesharudi kwenye viunga vya Chamazi, lakini pia na sajili nyingine wameifanya kutokea pale South Africa. Ila kwa upande wa Young Africans kimya, aliyeachwa hajulikani, anaingia hajulikani, lakini mnaendelea kujinasibu kwamba mmetumia gharama kubwa.
Mimi napenda nikufahamishe tu mjukuu wangu, sako la Simba usisake yani usisake kwa makelele. Ukisaka kwa makelele basi wewe unaopiga kelele unaweza kuwa mtu wa kwanza kuliwa na Simba. Umeona ile? Ile msako wa Simba unakuwa kimya kimya tu. Unapiga kelele huku lakini wewe uko huku. Umeona? Kwa hiyo kimya kimya ile ni nzuri zaidi. Ukisaka kimya kimya Simba ndo anapatikana kwa urahisi. Yule mwenye gobole anakaa sehemu tu kajificha. Sasa yule anafuata kelele zile, anafuata kelele zile, matokeo yake huyu mwenye gobole anakatiza, analo boom. Biashara imekwisha, watu wanachuna nyama. Simba analiwa sasa hivi.
Simba analiwa?
Kuna habari?
Sina habari.
Simba analiwa. Tena wanyama wanamgombea, sio Wamasai tu, mpaka binadamu Wazaramo wa Ndengereko wanamgombea. Simba analiwa sasa hivi.
Mzee Chembela.
Msaka kwa kelele utakuwa humpati. Wao waache wapige kelele, lakini sisi tuko kimya. Tukiibuka tumeibuka.
Huu kimya ukupi wasiwasi mzee wa kibuyu?
Mimi hauna wasiwasi wote kwangu kwa sababu nishauzoea. Eli silo ndo zake bwana. Akisema fulani tayari kishakuja. Akisema tayari kishakuja. Tayari kishakuja. Pacha Okelo tayari biashara ishaisha.
Kuna pacha wa Okelo.
Sasa kumbe kutoka Uganda.
Kama ndo Stephane Aziz Ki.
Kutoka Uganda pacha yake Okelo.
Yupo Young Africans.
Utakuja kumuona tu. Ndio maana nikakwambia sisi watu tunafanya vitu chini chini, kimya kimya. Kama vile anavyosemaga nani, Khadija Kopa. Mtie kamba mumeo umzuie. Ukimwachia anapita chini kwa chini naye mie. Sasa wewe waache tu hao wapige kelele.
Ndio nyie Young Africans.
Sisi Yanga
Mnakuja kama Khadija Kopa.
Tunakuja kama Bi Hadija. Mtie kamba mumeo usimwachie. Ukimwachia chini kwa chini kachimba naye mie huko. Sasa chini kwa chini akichimba akiibuka sana ibuka kwa Hadija. Chini kwa chini akichimba akiibuka sana ibuka Yanga Afrika. Sasa wao ndio watakachokuja kukiona ndani ya vichwa vyao, kelele zao walizokuwa wanapiga.
Unasema kelele, lakini inasemekana kwamba wamewashinda kwenye dili la kumchukua South Africa Keletso kutoka pale South Africa, kwamba wamewapiga chali.
Nani kakwambia?
Mimi nasikia taarifa hizo.
Umeona leo kwenye gazeti yuko wapi? Jana ulimuona yuko Simba, leo kwenye gazeti umemuona yuko wapi?
Niambie wewe Samze Chembela, wewe umemuona wapi?
Sasa nakwambia yuko Dar es Salaam. Mtie kamba mumeo umzuie, ukimwachia anachimba chini kwa chini yuko Yanga na mie Yanga.
Unataka kuniambia Keletso yupo Yanga?
Aha, sasa wewe unataka kuniambia nini?
Hela.
Haya, kama mimi ndio Chembela, mimi ndo jina langu hilo.
Simba wanajiamini.
Hawana chochote wale, kelele tu zile. Kumsajili mtu ni pesa. Pesa ukiwa unaigeuza geuza hiyo huwezi kununua samaki mkubwa, huwezi kununua chakula kizuri. Si unaigeuza ile hela?
Pesa sio ya kugeuzwa.
Sio ya kugeuza. Unatoa unatupa. Unatoa unatupa. Ndio maana watu wanakuambia tumia pesa ifanyeje?
Ikuzoee.
Ikuzoee. Kama haikukuzoea pesa utakuwa unaiona kama unatupa, kumbe ndio unatoa sadaka, unatoa siji nini vitu vingine vingine kwa watoto. Kama sasa hivi hapa sisi tunachanga changa, tunataka kuwaona yatima. Nyinyi mmeshachanga. Maana na nyinyi waandishi wa habari mnatakiwa mfike kule, sio Chagamba tu.
Inabidi tuchange hapo kwa ajili ya jambo hili. Wadau wa station.
Na nyinyi wanasema na sisi Bongo leo tupo. Hata kama bosi atasema kwamba hii katoeni, andikeni jina letu, basi mje kutoa muandike jina letu na nyinyi tuende kwa yatima. Hii ni jambo moja kwamba linawavutia. Kwani Chagamba unafikiri anachukua chata kivipi? Hivyo hivyo. Mara leo yuko kwa yatima, mara yuko hivi, mara yuko hivi. Matokeo yake ameibuka na watu wengi tu matajiri waliokuwa nje. Na nyinyi mjaribu kujituma tuma hivyo wajukuu zangu.
Tunashukuru sana kwa ushauri.
Na nyinyi muwe kama yule. Yule si tumemsimika sisi vile vile hapa. Nataka muwe kama yule. Kwa hiyo swala ndio hilo, kutoa pesa ikuzoee. Pesa ukiwa nayo huwezi kupata kitu kizuri, basi hiyo sio hela. Hela ya mazingira hiyo. Mpaka uambiwe na jini bwana leo katumie, leo kanunue nguo. Sasa hiyo hela bwana.
Hela ya masharti.
Yaani Afrika sisi tunafanya vitu kwa utaratibu. Hatufanyi kitu kwa kukurupuka. Mara ya kwanza Hersi alikurupuka akatuambia lazima mwaka huu tuwe bingwa. Alikurupuka ujue. Akaona yeye kumbe ukikurupuka unakuwa ufanikiwi. Sasa hivi katuliza bo, anakwamba anakwenda kimya kimya. Front anakwenda yeye mwenyewe. Luteni yule mwenyewe anakwenda. Anajiamini, ana bastola huku, ana bastola huku, ana mtutu kaweka begani, anapita kutafuta bunduki zingine.
Kwa namna Young Africans mnavyojinasibu alafu mambo yakiwa sio mambo.
Mimi nakwambiaje, wewe utakuja kuona ngao ya hisani ataazilika mtu hapa. Dudu litakufa wewe mbele za watu.
Lakini nyinyi mnasema mnatengeneza timu, wao wanasema wanaboresha.
Nasemaje? Wao waboreshe, umeona hiyo? Watengeneze, sisi tunatengeneza timu, watu wache tutengeneze. Wao walikuwa wanajenga timu.
Wako kwenye maboresho sasa hivi.
Sasa ukuta si umeshakaa sawa sawa wanaposema wenyewe. Na sisi watu wache
Sasa nani atakuwa mbele ya mwenzie?
mbele ya mwenzie. Lakini nasema mimi nitakuwa mbele ya mwenzie.
Sio mnyama ndo atakuwa na faida.
Si kweli. Utakuja kuona aibu ngao ya hisani hapo.
Sababu Yuko kwenye maboresho mzee Chembela.
Kwenye ngao ya hisani utakuja kuona aibu wewe.
Wewe una kocha mpya.
Huyo huyo mpya. Sana benchi ya ufundi pale alolikuta. Bwana anawatimua wale, si wapo pale?
Yeye ana kocha mzoefu.
Wapo pale. Sasa atakuja mtu kuona aibu, wewe utashangaa.
Mwali ni kuendelea kusalia kwenye benchi la ufundi la Young Africans itakuwa ni faida kwa kocha mpya.
Sana sana sana. Huwezi kwenda kukaa kwenye kijiji cha mtu kabla hujakuwa na Ulaya kule babu, watu wanakwenda Ulaya. Kama hujaoa Mtanzania, hujaoa mtu wa Ulaya huwezi kuwa raia. Na watu wa raia wa Ulaya wakija hapa lazima waoe Mtanzania ndio wawe raia. Sasa kwa mfano kama Aziz Ki anaweza kuwa raia hapa.
Kwa sababu gani?
Si kamuoa kaoa mke hapa. Binadamu kutoka Tanzania.
Hamisa Mobetto.
Unamnyimaje uraia? Lazima umpe uraia. Ndio Ulaya wenzetu wanavyofanya.
Yeye amemrudisha Stephane Aziz Ki, lakini kule Azam wamemrudisha Kipre Junior. Kurudi kwa hawa wachezaji inaleta taswira gani kwenu wana michezo?
Yaani kuja kuibua tena shangwe.
Na nikukumbusha na Singida nao wamemrudisha Soa.
Kuibua chini. Yule Soa yule atahangaika sana kwa sababu alikosa lazi ya Yanga. Umeona? Yule atahangaika sana. Alikosa lazi ya Dar es Salaam South Africa. Umeona? Kwa hiyo atahangaika. Huwezi kutaka kusema kwamba huyu ndugu yake babako afu kwenda kupigana naye. Mimi nitataka kukaa nyumbani pale, nitakwambia nenda zako usikae hapa.
Kelele zilikuwa nyingi Soa alipojiunga na wekundu wa Msimbazi. Wengi walisema kama Singida wenyewe walitoa taarifa kwamba wamemtoa pasina malipo. Lakini Simba hawakutanabaisha nini ambacho kilifanyika, ila wakasema ana mkataba na Simba. Ila hivi sasa amerejea tena Singida Black Stars na bado haijasemwa ameuzwa ama imekuwa vipi, ama kuna makubaliano tena ya bure. Hii imekaa vipi mzee Chembela?
Mimi ninavyojua hiyo inaweza kuwa bure kwa bure. Singida hawezi kumnunua Soa akamrudisha pale. Sasa na mtu kasusa anamwambia bana, nenda zako bana, mimi sina mpango na wewe. Lakini kusema Singida wamnunue Soa kurudi pale si kweli. Hana nini? Ana nini? Sisi tuwaambia ana nini? Yule muuni tu. Ana kitu gani?
Soa babake Engineer Hersi.
Kwani wewe hujawahi kuona watu wanawatolea lazi watoto wao na wamewazaa wao?
Tokea hiyo.
Sasa yule ana laana ya Yanga. Wewe unatakaje kupigana na mchezaji wa Yanga wakati unajua kwamba kule ndo kwa baba na yule ndugu yake baba, unataka kupigana naye hapo? Mimi nafanya nakwambia toka hapa, katafute sehemu ya kuishi. Mimi nakwambia wamrudishe Soa kwenda Singida Big Star wasajili, lakini kiama kitawakuta kwenye ngao ya hisani hii shika.
Simba hao.
Kwa sababu wao si wanasema kwamba wao wanasajili, Yanga na Simba wanasajili, na mimi nakwenda kusajili kibuyu changu kipya hicho nitakuwa natembea nacho sasa hivi.
Mzee Chembela. Ina maana kwamba kazi yako na wewe pia
Iko pale pale, wala haitoki, iko pale pale. Naenda kuchukua mapya. Wao si wanasema kwamba tukienda South Africa tunaenda kuiga, tunawaiga Simba. Sasa na mimi waniige, mimi ngoma zangu zote nachukua Msumbiji. Nachukua Msumbiji pale. Sasa waende na wao Msumbiji wakaige, kwa sababu hakuna wazee pale wakwenda Msumbiji wakakutana na wazee wenzao wakakubaliana. Mimi peke yangu
Kwa hiyo hicho kipya ni cha Msumbiji.
nakwambiaje, hata kile nilikwambia nilichukua Msumbiji, kile nilichokuwa nacho nilichukua Msumbiji, na kilikuwa kwamba hakijaisha. Wameniuzi mimi Yanga, kwa nini wasichukue mechi moja ya kirafiki na Simba nimalizie ile iliyokuwemo mule?
Kumbe dawa haijaisha.
Iko bado iko. Sasa mimi naipeleka wapi? Mimi naipeleka wapi?
Si ngao ya jamii hapo mzee Chembela.
Sasa ngao ya jamii huu ni mfumo mwingine mpya. Umeona? Ina maana kwamba nimeambiwa niende nacho kule, tukatoe ile tutie mpya. Kwa hiyo mimi nitaenda nacho Msumbiji, tutatoa ile ingie mpya. Wewe ukitaka nikwambie baadaye nikimaliza hapa, naambie nitakuonyesha kwenye simu. Kuna katibu nimeandika katibu Msumbiji. Huko ndo nilikochukua kibuyu changu mimi cha maafa. Ndio maana nakwambia yule atapata maafa ngao ya hisani, huwezi kuamini.
Chembela unatutisha.
Sio la kutisha, mimi nakwambia, sema kama mimi nifanye nini? Sina hela, sina uongozi wote duniani, sina sijui kitu, nikose basi hata uchawi jambo la kijinga. Sasa utakuwa wewe mpumbavu tu.
Huwezi ukakosa vyote.
Uchawi jambo la kijinga kabisa na ukose.
Chembela, Wanakusikia wajukuu zako.
Sina kwambia. Sina maendeleo yoyote mimi. Sasa basi unakosa hata uchawi. Mimi nakwenda kuchukua uchawi, sitaki kumuua mtu. Mimi nakwenda kuchukua uchawi kuisaidia Yanga. Basi hicho ni kitu cha kawaida.
Chembela, maneno yako.
Sina kwambia sasa maneno yangu, kwani
Kule upande wa pili wazee hawapo?
Wazee gani wale? Wale wazee wamekaa pale, wazee picha tu wale. Wale wazee wale mimi hawaniingii hata kwa nini hawaniingii? Wanifunge tuone mfululizo mara sita wanifunge.
Labda tutumie nguvu ya fedha.
Wanifunge mimi mara sita mfululizo. Watumie hiyo nguvu ya fedha, kutumia nini? Wanifunge mimi tuone. Babu, Rais wa Marekani alilazimisha yule mtoto achezeshwe, ifutwe kadi yake acheze mpira. Kacheza mpira lakini wamefungwa wale goli 4. Kwa hiyo pesa ndo rushwa, lakini ndani ya pichi haifanyi kazi. Lakini uchawi unafanya kazi.
Uchawi unafanya kazi?
Mimi naweza kukufanyia kitu wewe, mic kila ukishika inatetemeka tu. Umeona unatetemeka.
Hapo sasa unanitisha.
Asio nakutisha, nakwambia kwa sababu wewe si mtoto, uelewi kitu.
Sasa mzee Chembela, si mngechukua ubingwa wa CAF Champions?
Kwa taarifa yako mimi nataka nikwambie kitu. Sisi kile kikombe cha shirikisho ile finali tumekosa robo tu. Robo tu tumekosea. Na tumekosea robo kwa sababu gani? Wakati mimi naenda kuongea na katibu wangu Msumbiji, nikamwambia aje hapa tukafanya shughuli, umeona, yenye nguvu. Akasema tunapata goli lakini kutakuwa na fujo. Na kweli uliona kule fujo iliyotokea kule. Sasa mimi sio mtu wa kuchezewa chezewa katika mambo ya mpira. Mimi mambo ya mpira nikikwambia kitu nakwambia kweli. Na ukitaka kujua hilo basi uliza tawi la Kongowe. Tawi la Yanga la Kongowe ni la gorofa.
Zinga Kongowe.
Mnamjua mzee wa kibuyu? Watakwambia achana naye yule mtu. Wale wenyewe watakwambia achana naye yule mtu. Umeona? Kupenda kitu uwe na thamani ya pesa. Mimi japokuwa sina hela lakini wallahi nilimleta katibu wa Msumbiji kaja hapa. Katibu wa waganga Msumbiji nilimleta hapa mimi. Na rafiki yangu sana.
Wewe mzee Chembela.
Nakwambia ukweli.
Ingawa una pesa.
Msumbiji bana, Tanzania si kunakuwa na katibu wa nini wa mambo ya dawa za kienyeji na nini. Sasa mimi katibu wa Msumbiji, mimi rafiki yangu wa waganga Msumbiji. Umeona? Na mimi nikifanya kitu nafanya kweli kwa ghadhabu, kwa sababu mimi Simba siwapendi kweli kweli. Ndio maana mimi nikawa nakwambia huyu mtoto mimi nitakuwa namuombea dua kila siku, japokuwa atafanya vizuri katikati hapa. Si unamuona Dube katikati alirudi tena upya? Hilo ndio nilolifanya mimi. Sasa nakwambia kiama kitakuja kuwatokea wale.
Mzee Chembela, Simba wamemwacha Pinpin Camara goalkeeper ambaye alikuwa majeruhi na tukaambiwa kwamba huenda akarejea mwisho wa msimu mara baada ya kupona majeraha yake, lakini wameachana naye. Amebaki Kasali, Mamadou Kasali. Simba vilio vimeanza kuwa vingi, hawana imani na Kasali. Nyie mnapenda kumuita Kobis,
Mimi nakwambiaje? Yule Kobisi hakupata na watu wa kumpigia yale mashuti yale. Alikuwa hajapata, lakini sasa hivi sisi Dar es Salaam Young Africa tumewapata watu wa kupiga mashuti. Ataiona yule, watajuta kwa nini walimwacha yule mtoto kutoka Ghana yule. Watajuta wale. Yule sio goalkeeper bwana. Goalkeeper mchekea yule. Watu walikuwa hawana mipangilio nafasi zile za kumpigia yule. Lakini wangekuwa wanazipata nafasi za kupiga mashuti. Wewe si mwenyewe umeona mashuti alopigiwa mangapi yale yote ndani ya wavu. Unaona? Wale watalia tu.
lakini wewe unaona vipi?
Si wao wenyewe wameamua kufungua mlango wakauacha wazi. Sisi tutafanya, tutapita tu. Sisi hatuna wasiwasi, tutapita. Wao wenyewe wamefungua mlango kuuacha wazi, tutapita. Umeona?
Nyie mtapita tu.
Watu wa kuzuia zile ruzu zinazokatakata pale mbele. Sasa hivi Elis kishawapata. Nashukuru ananisikiliza sikiliza kidogo. Kwa sababu mipira mingi inapita pale. Kwa hiyo ametafuta watu wa kuzuia ile mipita pale, mipira isipite pale, waiblock. Na sio wanaiblock kuizuia, wanaiblock kuipeleka kwenye wavu. Wewe utakuja kufurahi wewe mwenyewe, utaniambia mzee Chembela ulisema kweli.
Lakini mzee Chembela, taarifa inayosikika kwenye mitandao kwamba captain wa Makombe Bakari Nondo Mwamnyeto anaelekea Simba, umezisikia?
Hayo ni maneno ya watu hayo.
Kubaliani nayo?
Hayo maneno ya watu mimi sikubaliani nayo.
Sikubaliana nayo kabisa. Umeona?
Kwa hiyo haiwezekani ama unaona vipi?
Mimi nasemaje, ningekuwa nishapata habari siku nyingi sana.
Maana inasemekana Young Africans mjafungua mlango wa mazungumzo na yeye mkataba umeisha, afu simu za upande wa pili zinaita.
Wacha ziite tu. Wewe wacha ziite tu.
Huenda itakuwa ni usajili wa kimkakati Simba.
Nakwambia wacha ziite, watakuja mimi wenyewe watakuja kulaumu wale. Oh, mmetuletea mtu hapa mamluki. Mtatuletea mtu hapa mamluki. Utawaona watoto watakapokuwa na penya. Wamchukue kama wanamwacha kweli Yanga. Wamchukue wachukue wao Bakari. Alafu waone balaa litakalowakuta.
Sio kwamba wanalipiza kile mlichokifanya kwa Zimbwe Junior Shabalala.
Ah, haisaidii kitu. Hiyo haisaidii kitu. Shabalala mtu.
Kwani Mwamnyeto sio mtu?
Unajua kitu gani? Bakari ni mchezaji mzuri sana, lakini huwa anafanya mistake ya kibwegebwege kwa wakati wote. Anaweza kafanya mistake ya kijinga yoyote. Umeona? Lakini ni beki. Namshukuru tumekaa naye katusaidia. Hatuwezi kumwambia kwamba yule ana uwezo mdogo, uwezo wake mkubwa, lakini mistake yake kubwa sana wa anajisahau. Yaani mimi nasema huwa anajisahau. Umeona? Kwa sababu kufanya makosa ni kujisahau. Wewe askari umepewa godown ulinde, unasinzia, unasinzia nini?
Wao wanasema Simba chuo cha mpira.
Simba chuo cha mpira nani kakwambia bwana? Ile academy yetu sisi. Mnasema nini? Wanakochukua chukua mafunzo watoto wa mpira mnasema nini academy nini?
Academy.
Academy Simba sisi academy yetu. Tukitaka dakika yote tunachukua pale. Uwezo wa hela tunao. Umeona? Uwezo wa kishawishi, kumshawishi kwa mazingira tunao. Ndio kina sisi ndio wazee wa kibuyu. Anaweza kapigwa kafara yule akaiona kila wakati Yanga iko usoni kwake. Jamani mimi si saini naondoka. Umeona?
Kumbe mna mambo hayo.
Utakosaje babu wewe kiongozi wa kijiji utakosaje kuwa na kafara? Kijiji kinafungwa. Wewe mtafute mzee yote atakwambia. Kijiji lazima kifungwe na kiwe na wazee smart. Mimi nilikuwa nasema sana ya wazee wa Yanga. Haiwezekani kijiji kama hiki watoto wanapata tabu, nyinyi mnawaangalia tu. Nini sasa tatizo? Mnakuwa kweli nyinyi wazee mko kijijini pale au mmekaa tu kwa uendazimu? Si unaona ni kwa wewe kumbuke wewe sikuwa mnanyoji mimi. Na wasema kila siku wazee wa Yanga.
Nakumbuka vizuri.
Umeona mnamwachia mtoto Dube vipi? Umeona wakakia nikwambia waelewi. Basi mimi ikabidi mimi mwenyewe niwe na usiku nachukua kibuyu changu naongeza asali na kiwasha moto na kaa mbele naomba. Nikwambia huyu atakuja kukaa sawa. Sasa alikaa sawa katikati hapo. Ndio hivyo inavyotakiwa.
Shukrani sana mzee Chembele.
Wewe mjukuu wangu wewe kama wewe hujatulia tu. Na mimi niache kwanza nitulie. Nitakufanyieni vitu nyinyi mtashangaa. Sio vya kukuzuru. Yani then power. Unajua power? Kuonekana mwe mnaonekana sana power ile. Kibuyu hicho ndo, yani hicho kibuyu ndio tukwenda kuchukua sasa hivi. Umeona hii?
Na sisi kinatuhusu.
Si ninawasaidia. Sasa nitawasaidia Yanga, siwasaidie nyinyi wajukuu zangu. Kinawasaidia. Na nitakuiteni nyumbani, nitakiweka mbele, nitakiwesha moto, nitatia asali, umeona hii? Nitaomba pale, basi naambia nendeni mkafanye kazi. Inshallah Mwenyezi Mungu.
Hakutakuwa na mauzauza maana si waoga sana.
Mauzauza yatoke wapi?
Wakatokea watu warefu kuliko goli.
Wewe mauzauza yatoke wapi?
Wakatokea
Wewe atatokea mtu alokuzidi goli wewe nani? Mimi nakupa wewe mvuto wa kuonekana, media yenu iwe inaonekana. Umeona, kama ilikuwa inaonekana kidogo izidi zaidi, na kama ilikuwa zaidi basi iwe zaidi na zaidi.
mambo ya kibuyu haya.
Iniwasaidie, ndio itawasaidia na nyinyi. Mimi sifichi. Sasa unafikiri mimi furaha yangu nini? Mimi furaha yangu sio kupata hela Yanga. Umeona, akitokea mtu kusema kwamba bwana chukua 10,000 20,000, inshallah alhamdulillah. Umeona? Lakini mimi furaha yangu ushindi. Sasa lazima niwe nayo. Kuwa nacho kitu kama hicho lazima. Ha? Vitu rahisi tu vinapatikana Msumbiji hapo bwana.
Shukrani sana mzee Chembele.
Asante, asante, asante.